Karibu Bwana Spika.
Asante sana gavana wetu Gladys, Prime Minister Raila Amolo Odinga, familia ya rafiki yangu Charles Ong'ondo Were, Gavana Ochilo Ayacko, mawaziri wetu wa serikali, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs na waheshimiwa wananchi na kanisa letu, kanisa langu la Katoliki. Tumekuja hapa kwa majonzi. Nimeleta rambirambi yangu mwenyewe, ya familia yangu na ya familia ya bunge. Bunge kama familia, nyumba zote mbili, ya Senate na ya National Assembly, tumepoteza mmoja wetu ambaye alikuwa wa kutegemewa. Tumepoteza mmoja wetu kwa njia ya uhalifu sugu. Tumepoteza mmoja wetu in a most cowardly and cruel manner. Nilimjua Mheshimiwa Were 2013 tukikampeni na ndugu yangu Raila Odinga kule Meru. Tukienda Meru, tukiwa CORD, tukiwa NASA, yeye ndiye alikuwa anatupangia mikutano, yeye ndiye alikuwa anatupangia mahali pa kulala kwa mahoteli tukichelewa, yeye ndiye alikuwa anatupangia maakuli. Mtu mkarimu, mtu wa heshima, mtu mwenye alikuwa anajiheshimu na kuheshimu wengine. Mheshimiwa Were akiwa na kitu anakuja kwa ofisi, hachukui hata muda mrefu, anakuambia Mheshimiwa Spika, nisaidie hii na hii na hii. Hata wakati moja alikuwa na tatizo na security yake, wakachukua bunduki, alikuja. I instructed the clerk, within one week ilikuwa rectified. Tarehe 30 nilikuwa kwa bunge kwa sababu tulikuwa na mawaziri walikuwa wamekuja kujibu maswali, na nilikaa kutoka saa 8 mpaka saa 12:30. Nikitoka saa 1 nikapata huyu mama Mheshimiwa wa Kisumu West, Mheshimiwa Rosa Buyu na Beatrice Elachi wamesimama nje. Nikajoke, nikawauliza, "You are now the escorting party for the speaker." Rosa akaniita kando akaniambia, "We are having unconfirmed reports that Mheshimiwa Were has been shot by some thugs. Ako wapi? Amepelekwa Nairobi Hospital." Nikamwambia, kimbia huko, mkifika mnipigie mniambie hali iko namna gani. Within 30 minutes, Rosa called me and said, "Mr. Speaker, Were has not made it." I felt bad, I lost a close friend. Kwa sababu Mheshimiwa Were huwa hakosi kuwa bunge. Anakaa kule nyuma, wanakaa na Mishi na mbunge wa Kisauni na hivyo Bara in one area. Na akiwa hapo utajua kwa sababu yeye huwa anakaa hapo, akitaka kusema kitu anatembea mpaka kwa spika, anasema, "Spika, nipe nafasi kidogo niseme kitu yangu." Katika rekodi ya bunge miaka hii yote amekuwemo, nimeangalia faili yake, hakuna hata siku moja spika amemwambia you are out of order. Amekuwa mtu wa heshima. Kwa hivyo watu wa Kasipul, watu wa Homa Bay, mumepoteza shujaa wenu, bunge imepoteza na Kenya mzima imepoteza. Jana niliangalia kwa runinga mulipofika Homa Bay, and I saw and appreciated that truly a hero had arrived home.
Unfortunately, he had arrived for the very last time and will never be seen again physically. We stand here to condemn in the strongest terms possible the criminals who carried out this cowardly act and encourage the law enforcement agencies, the Office of the DCI, the DPP, and we in Parliament have also done our bit by helping to see the movements, the associations, and all issues around our MP on the fateful day. We hope the law will take its course and those who did this cowardly act will be brought to justice. And I agree with our bishop that in circumstances like this, we must preach peace, we must preach healing, we must preach love, and we must appreciate our leaders, Prime Minister Raila Amolo Odinga and our president. They didn't come together for a joke. Hata ukienda msituni utaona mafahali ya buffalo zikitembea pamoja. Sometimes they don't like each other, but it's important that we be together. Mheshimiwa Raila, you have our full support. And we will engage in a constructive and positive manner because we have no spare country. And when this country goes astray the way it did in 2007, we saw the consequences. So our young politicians, tuliza boli. Tuliza boli. Ukiona wazee wanafanya maneno, sometimes they see things better with a rich experience. And that is what the country should be. Nikimalizia, pia naleta rambirambi. Najua Rais amezungumza na Mheshimiwa Raila, zungumza na John Mbadi, pia amenipa message yake kidogo nisomee familia na Mama Maggie, Mama Ann na watoto wenu. Baada ya leo sisi zote tutaondoka. And the pain and the loneliness of losing your loved one will be most felt by yourselves. Like everybody has encouraged you, be united. As Parliament, I did talk to you. We have our responsibilities to our departed MP, which responsibilities will discharge fully and quickly to enable the family live on in the manner that your loved one was looking after you. Kwa hivyo tukimaliza haya maneno, Kaluma mwenye nilichagua kama mwenyekiti wa haya matanga na waheshimiwa wote ambao wamehusika, Mili na wengine, watawasaidia kutufikia ili tutatue mambo yenu. Na nataka kuambia Mheshimiwa Were alikuwa ni mtu amejipanga kitaratibu, alikuwa ni mtu amepangia familia yake, na alikuwa ni mtu ana maono ya kujua ya kwamba familia yake lazima iishi vizuri. Tuko hapa na ma commissioners wa Parliamentary Service Commission. I just want to acknowledge you since you already spoke. Thank you for coming to join the family. Message of condolence from His Excellency the President. We have lost a bold leader who was committed to the greater good of the people of Kasipul. Honorable Charles Ong'ondo Were was a hardworking and progressive man. He was a strong-willed figure who was results-oriented. Mheshimiwa Ong'ondo will be fondly be remembered for supporting life-changing projects in the area he represented. And this we have been told by many speakers. We honor the remarkable life that he led, his achievements, and the great memories that he leaves with us. We pray to God that he accords the family and the people of Kasipul strength at this sad time. Rest in peace, Honorable Charles Ong'ondo Were. Signed, Dr. William Samoei Ruto, PhD, CGH, President of the Republic of Kenya. Mwisho kabisa, waheshimiwa wabunge, hawa wananchi wanatutegemea. Mheshimiwa Ong'ondo alikuwa mtiifu na heshima kwa chama chake cha ODM, because twice I went to elections with ODM as a partner. 2013 in CORD, 2017 in NASA. And I know that he was committed. And you know, in leadership, you are better off with a few committed people than many hypocrites around you. Because the committed people like Charles Were will always stand with you, will always defend you, will always speak for you, regardless of your presence. And he did such for his leader, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. May his soul rest in eternal peace, and may peace descend on our country, and may this be the very last of such violent criminal acts against any Kenyan in leadership and out of leadership. Thank you.